Ni sauti ya ndege aina ya bundi. Bundi ni aina ya ndege ambaye hula nyama, hufanya mawindo yao wakati wa usiku na kupumzika wakati wa mchana. Pamekuwepo na imani kwa watu wengi kwamba bundi anapoonekana nyumbani ni lazima kuna mtu atakufa katika nyumba hiyo. Hivyo imewapelekea watu wengi kuwa na hofu kubwa sana juu ya kiumbe hiki cha Mungu, na hivyo kukihusisha na imani za kishirikina kwamba ni lazima ametumwa na mchawi ili kuchukua roho ya mtu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba bundi ana uwezo mkubwa sana wa kuvuta harufu ya mzoga kutoka mbali. Uwezo huu wa kunusa harufu unapita uwezo walionao binadamu. Hivyo inapotokea katika nyumba fulani kuna mgonjwa mahututi ambaye seli za mwili wake zimeshaanza kufa lakini mapigo ya moyo bado yanafanya kazi, bundi huweza kunusa harufu ya seli hizo, harufu ambayo binadamu hawezi kuihisi, na hivyo huvutiwa kuisogelea kwa ajili ya kujipatia chakula, ila hataweza kuingia ndani kuhofia binadamu. Hivyo bundi anapoonekana kwenye nyumba yenye mgonjwa mahututi ni dalili kwamba mgonjwa huyo ameshaanza hatua za kufariki, na hivyo uwezekano wa mgonjwa huyo kufariki siku za karibuni ni mkubwa. Inapotokea kwamba mgonjwa amekufa baada ya bundi kuonekana, tafsiri sahihi sio kwamba kifo kimesababishwa na bundi, bali ni kwamba dalili za kifo cha mgonjwa zimetambuliwa na bundi. Hivyo cha kufanya sio kumtafuta mchawi, bali ni kuzidi kumkabidhi mgonjwa huyo katika huruma na mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Hofu ya bundi kama kiumbe chenye nguvu za giza ipo zaidi Afrika. Ulaya hawana hofu hiyo. Wao humtazama bundi kama kiumbe cha Mungu, kiumbe cha ajabu, na hivyo huvutika kukaribia kwa njia ya utalii, utafiti na hata ufugaji. Zipo mbuga za wanyama zinazofuga bundi. Sifa mojawapo ya bundi inayowavutia watalii wengi kumtazama ni ule uwezo wake wa kugeuza shingo kutoka mbele mpaka nyuma pasipo hata kuhitaji kugeuka kwa kiwiliwili chake. Hivyo hatupaswi kabisa kuwaogopa, kuwachukia bundi ama kuongea vibaya juu yao. Hao ni viumbe vya Mungu kama walivyo njiwa, kondoo na viumbe vingine.